Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea na shughuli zenu za hapa na pale ya siku moja mbili tatu. Nakuja tunazungumza, kawaida yangu nakuja tunazungumza vitu vilivyopo, vitu vinavyoendelea duniani. Kuna wakati unapata taarifa alafu hujui imekaaje, basi kazi yake ni mimi nisubiri nije nikufafanulie hii taarifa. Taarifa hii inahusu jambo gani? Nataka kuzungumza kuhusu kilichovuja kwenye mpango wa Trump kuhusu amani ya Urusi na Ukraine, kile ambacho kilivuja, kwa sababu awali taarifa zilikuwa zimejificha, hazieleweki mpango wa Trump ukoje kumaliza vita ya Urusi na Ukraine, licha ya kuwa yeye kauzungumza sana kwenye majukwaa ya kisiasa kuwa nikiingia madarakani haraka hili swala litakwisha, lakini linakwisha kwa njia gani? Basi tayari vyombo vya habari vimejaribu kuchimba huku na huku kuona kuwa mpango ukoje wa kumaliza haya matatizo. Biden kupitia msemaji wa White House Jack Sullivan ana mpango mpya wa kutaka kuyashinikiza mabunge kuongeza fedha zaidi kwa Ukraine, kwa sababu anataka kushawishi kuwa wasizuie hili swala sasa la upelekaji wa silaha lisiishe, kuwa hata serikali ijayo iendelee kupeleka silaha. Lakini utawala wa Biden unataka kutumia muda uliobaki hivi sasa wa karibu siku 70 kuhakikisha kuwa akiba ya fedha ambayo ilikuwa imebaki haikwenda Ukraine basi iende kwa hivi sasa. Kwa hiyo wanataka kutumia huu muda kukamilisha kuwa silaha zote ambazo Ukraine ilikuwa hajazipokea zinatakiwa ziende kule. Kama nilivyoeleza wiki iliyopita, Ulaya ilikuwa imeshagawika kwenye hili swala. Baada ya ushindi wa Trump, EU walikutana na washirika wa Ulaya wakakutana kwa pamoja kujadili sasa watakuja kuishi vipi na Trump, lakini vita yao ambao wao wamekuwa iko mgongoni ya Urusi na Ukraine wanaweza kwenda nayo kwa staili gani? Tukaona mpasuko ambao ulikuwa umetokea kati ya baadhi ya viongozi wa Ulaya, wengine wanaonekana kupinga moja kwa moja kuendelea kutoa misaada, wengine wakionyesha kuwa ni lazima waendelee kutoa misaada. Nchi kama Ufaransa inasema kuwa kuonyesha kutoisaidia Ukraine tutakuwa tunahesabu kushindwa kwa Ulaya, na kushindwa kwa Ulaya maana yake kuwa tunamkaribisha Urusi asogee kwenye milango yetu. Ufaransa alikuwa na sababu ya kuongea vile. Ufaransa amekuwa na mgogoro na Urusi kwa muda mrefu, yeye haujaanzia hapo. Mgogoro wao hasa umepikwa kutokea kule magharibi mwa Afrika ambako kuwa nchi zilizofanya mapinduzi ambazo zilikuwa chini ya alikuwa makoloni ya Kifaransa yalimfurusha Ufaransa na yakamkumbatia Urusi. Kwa hiyo kauli hii ya Ufaransa kuja hivyo inamaanisha kuwa vita iliyokuwa kwenye uwanja wa magharibi mwa Afrika inahamia upande wa pili wa Ulaya na imekuwepo kwa muda kidogo. Sasa mpango wa Trump ulioandikwa kwenye gazeti la Politico la Marekani, lakini imeandikwa na Wall Street Journal ya Marekani ambayo na baadhi ya magazeti yakanukuu kutoka hapo, ni mpango ambao umekuwa ni tata, mpango ambao watu wanaona kama umefeli kabla haujaanza au unahitaji mabadiliko makubwa. Unaweza usiwe kama vile Trump alituaminisha kuwa akiingia tu Ikulu anamaliza, kwa sababu wengi walikuwa wanahisi labda kuwa ukimpa Urusi anachotaka vita imeisha. Hapana, vita sio ya Urusi. Hii vita ni ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unaleta mpango ambao unakubalika kwa pande zote mbili. Ukileta mpango wa upande mmoja, upande wa pili ukigoma, maana yake kuwa hakuna ulichokifanya, watu wanarudi pale pale. Sasa mpango huu ambao awali ulianza kuvuja kutoka kwa wapambe wa Elon Musk. Unajua Elon Musk hivi sasa ndio mtu wa karibu wa Trump. Anaweza kuwa ni karibu kila siku vyombo vya habari vya Marekani kama CNN inasema kuwa Elon Musk kila siku anaonekana anatoka hoteli kule Mar-a-Lago, Florida kwa Trump na wanazungumza. Ni kama vile mtu ambaye wanakutana naye sasa wanapanga serikali kuwa ipange hivi, mshauri wake tuweze kusema kuwa ambaye it's not official, yani sio rasmi, lakini anaonekana kama yuko karibu zaidi na familia ya Trump. Umeona hata kuna watoto wa Trump wamekuwa wakimposti mitandaoni wanamuita uncle. Kwa hiyo ilianza kuvuja kupitia kwa wapambe wake, lakini sasa imekuwa kwenye vyombo vya habari ambavyo ni vikubwa vya Marekani, magazeti kama ya Wall Street Journal. Haya ni magazeti makubwa, ni gazeti kubwa kabisa lenye umri mrefu, miaka mingi, limeandika taarifa hii. Sasa mpango ulivyo umekaa hivi kuwa Trump alikuwa anafikiria kwanza, ofa ya kwanza watayompa Urusi ni kumpa Donbas, kumpa lile eneo anaolikalia, yani lile eneo ambao Urusi analishikilia mpaka hivi sasa atapewa, chukua. Mpango wa pili utakuwa mkataba ambao utaizuia Ukraine kujiunga na NATO kwa miongo miwili, yani miaka 20.
Huo mpango wa pili. Mpango huo utahusisha kuweka eneo la kijeshi, yani kama buffer zone, ambayo kuwa katika lile eneo watatakiwa Urusi, Ukraine waondoe, watoke mstari wa mbele wa kijeshi, yani vifaa vya kijeshi viondoke, ili eneo kwenda kila mmoja asiwepo pale. Alafu waangalie utaratibu hapa, je, wanaweza kuweka vikosi vya amani ambavyo vitakuwa sio vya Marekani, vitakaa hapa vikosi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mpango, lakini mpango mwingine upande wa Ukraine kuwa Ukraine ataidhinishiwa sasa silaha za kutosha na Marekani. Umeelewa tunakoanzia? Kwanza tunakupa Donbas Urusi, chukua hiyo Donbas. Sasa kwenye hili swala la Donbas, Poroshenko ambaye amewahi kuwa kiongozi wa Ukraine juzi alikuwa akizungumza, anasema kuwa haitatokea chochote kumegwa kwa namna yoyote kwa ardhi yetu kwa swala lolote, yani amani yetu, ili tupate amani kwa ajili ya kutoa ardhi yetu, hilo halitawezekana. Huyu yuko nje ya system. Ni kauli ambayo Zelensky ameizungumza mara kadhaa kuwa amani yetu haihusiani na ardhi yetu, yani kuwa hakutokuwa na mjadala wa amani yetu kwa ajili ya ardhi yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona hili la kwanza Ukraine wanalipinga la kumpa Urusi eneo lote la Donbas, lakini pia wampe Crimea ambayo alichukua mwaka 2014. Swala la kuweka la kuzuia Ukraine kujiunga na NATO kwa miaka 20 bado linaleta mkakasi ndani ya Urusi kuwa okay, baada ya miaka 20 ataruhusiwa au kiasi gani mikataba ya magharibi inaaminika kwa Urusi, kwa sababu Urusi wana mashaka kuwa watu wa Marekani au watu wa magharibi hawaaminiki kwenye mikataba yao, kwa sababu hili la NATO kusogea upande wa mashariki lilikuwepo kwenye makubaliano yao ya miaka ya 90 wakati Soviet inavunjika, lakini walisaini hiyo agreement 1991. Ilichukua miaka miwili tu kabla magharibi hawajaivunja hiyo agreement, kwa sababu ni mwaka 93 Bill Clinton ndio alisaini kuanza kutanuka kwa NATO kuelekea upande wa mashariki. Ilikuwa ni mwaka 93 aliposaini, yani ilichukua ni miaka miwili kabla ya wao hawajavunja ule mkataba. Sasa maswali ni kuwa wanaaminika kiasi gani kwa Urusi ili Urusi aweze kukubali kutoa vikosi vyake kwenye mstari wa mbele na kuvirudisha nyuma ili kuamini kuwa hawa watatimiza makubaliano ya mkataba wa miaka 20 ambayo Ukraine hatotakiwa kujiunga na NATO. Shida hapo kuwa stori ya nyuma imeanza vibaya, kuwa nyuma hamna rekodi nzuri dhidi ya Urusi. Putin alilalamika kuhusu wakati wa uvamizi wake wa awali alivyovamia Ukraine mwaka 2022 wakati wameizunguka Kiev. Putin anasema tulikubaliana tulipokutana Ankara, kwenye makubaliano yaliyofanyika kule Ankara Uturuki, kuwa sisi tutaondoka kuizingira Kiev na wao watahakikisha wanatimiza majukumu yao yote ambayo yalikuwepo kwenye makubaliano ya nyuma. Lakini Urusi alivyoondoka Kiev akaenda upande wa mashariki, wao walimgeuka na wakamwambia Zelensky, kataa makubaliano. Tena Putin akimtaja Boris Johnson aliyokuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo, huyu ndio aliyekataa. Kwa hiyo bado hawaaminiki kwenye mikataba ya Urusi kuwa kwa nini miaka 20? Kwa hiyo baada ya miaka 20 huyu aruhusiwe kujiunga na NATO. Jambo jingine, tutampa Ukraine silaha za kutosha. Silaha za kutosha ndio ugomvi ambao unaoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine na Marekani. Kwa nini unapeleka silaha? Licha ya kuwa aliyeanza kupeleka silaha kwa Ukraine alikuwa ni Trump, sio Biden. Wakati wa utawala wa Trump, kwanza utawala wa Trump ndio utawala ulioweka vikwazo vingi zaidi kwa Urusi. Kuna watu wanaamini kuwa Trump na Putin walikuwa ni marafiki. Walikuwa ni marafiki kwenye majukwaa na kuzungumza, lakini licha ya kuwa Barack Obama mwaka 2014 ndio mwaka ambao Urusi ilichukua Crimea, hakuweka vikwazo vingi kama alivyokuja kuviweka Trump alivyokuwa madarakani yeye. Kwa Trump naweza kusema ndio katika walioiumiza zaidi Urusi, licha ya kuwa kwenye majukwaa walionekana marafiki. Manake kuwa Trump bado haaminiki kwa Urusi kuwa anaweza akasimamia kile anachokiamini, licha ya kuwa anawapa Urusi vingi. Sasa bado Urusi haamini kile ambacho kinazungumzwa na Trump.
Lakini ugumu sasa wa hili swala ni upande wa pili wa utekelezaji wake, kuwa je, upande wa Ukraini wanakubaliana na hili swala? Ukiangalia upande wa pili wa Ukraini ni kuwa hawataki kabisa hilo swala, na mpango wa Marekani huu unaonekana kuwa ndani ya Ukraini haukubaliki kwa kiwango kikubwa. Lakini pia Ulaya ambao bado wako tayari kuendelea kumsaidia Ukraini bado wako juu ya asilimia 80, wanaweza kuendelea kumsaidia Ukraini kwenye vita licha ya kuwa na wao wamepasuka kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ugumu wa kuimaliza hii vita ni kwa pande zote mbili. Urusi hamwamini Marekani. Eneo la zoni ambayo kuwa itawekwa vikosi, ambapo mara nyingi wanasema kuwa labda viweke vikosi vya nchi za Ulaya Magharibi. Nchi za Ulaya Magharibi ndio nchi zinazotoa usaidizi kwa Ukraine kwenye vita. Wanaaminika kiasi gani na Urusi kuwa ni waamini nyinyi mkae hapa na mimi natakiwa niondoe vifaa vya kijeshi, nitoe kabisa eneo hili. Je, sio mpango wa kwenda kuichukua Donbas kwa njia nyingine ambayo mnataka kutumia? Kwa sababu mara zote mmekuwa mkigeuka, mnakiuka makubaliano na mikataba. Kwa hiyo hata kwa Urusi hili swala bado limekaa vigumu. Lakini plani nyingine ili uweze utekelezaji huu, manake Urusi anaweza kukubaliana na masharti mengi. Huenda Trump na watu wake wakarekebisha kuwa okay, kifungu cha miaka 20 tukiondoe kuwa Ukraine hatojiunga na NATO milele. Hilo linawezekana kwa nguvu, lakini utekelezaji wake upande wa Ukraine ni mgumu. Sasa unafanya nini? Unarudi sasa kuanza kufumua katiba ya Ukraine. Mwisho wa huduma ya Zelensky ulikwisha mwezi Mei. Kwa hiyo kiuhalali Zelensky sio rais wa Ukraine, licha ya kuwa anaongoza nchi ikiwa kwenye vita. Hakupaswa kufanya uchaguzi kwa sababu uchaguzi wa Ukraine ulisimamishwa kwa sababu ya vita, na walikuwa wapige kura mwezi wa 5, kwa hiyo ukasimamishwa na haujulikani ni lini utafanyika. Kwa hiyo zengwe jipya la Marekani linaweza likapikwa kuanza kufufua kwenye katiba ya Ukraine kuwa ni lazima uchaguzi ufanyike wa Ukraine. Sasa ule uchaguzi ufanyike wa Ukraine ni utafute sasa kuanza kupachika baadhi ya viongozi ambao ni mamluki watatekeleza yale unayo ya kusudia. Lakini utapachika viongozi hao wa ngazi za juu, lakini raia wa Ukraine ambao walishajiaminisha kuwa tuko kwenye vita ya uhuru itakuwaje? Ukitazama hili swala, ugumu wake wa kuimaliza hii vita ni mkubwa mkubwa kuliko kiwango chochote, na mpango uliopo wa Trump ndio huo: zuia miaka 20 asijiunge na NATO, mpe Urusi Donbas, hakikisha unampa silaha Ukraine. Je, Ukraine anaaminika kiasi gani kutotumia hizo silaha? Je, anakubaliana na hili swala? Weka buffer zone ambayo kuwa mistari ya mbele yote ya Ukraine na Urusi iondoke kwenye mstari wa mbele na uweke walinzi kutoka nchi za magharibi. Nani anaaminika katika hilo? Kwa hiyo ukiangalia mpango wa Trump ni kama vile umefeli kabla haujaanza, kwa sababu mpango huu haukubaliki kwa pande zote mbili. Usisahau kusubscribe.